Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, we're going to solve absolute value inequality, just like in the previous tutorial, but this time we're going to use a graph. Yeah, so let's see example 1. And I solve the following absolute value inequality using graphical method. So the absolute value of x minus 6 is greater than 4. So first and foremost, tutakachokifanya hapa, tutachora graph mbili. Graph ya kwanza ni hii f of x sasa na absolute value ya x minus 6. Kwa hiyo tutatumia table value, y ndo f of x yetu, plot hizo point tutachora kwenye graph. Graph yetu ya pili tutakayochora ni hii g of x equal to 4. Hii sasa haina haja ya nani ya table value kwa sababu hii unaona is constant. So hii hapa I think ukitafuta x and y intercept hapa, y intercept maana ni hivi, so ni absolute ya negative 6 ambayo ni 6. Hii ni y intercept. Alafu hii graph sasa ukitaka kutafuta x intercept sasa maana yake itakuwa ni 0 sasa na plus or minus, kwenye y nimeweka 0 x minus 6. Kwa hiyo itakuwa ni 0 sasa na nikiweka plus ni x minus 6 kwa x sasa na 6, nikiweka minus kwa hiyo ni 0 sasa na negative x plus 6 na x sasa na 6. So x intercept ni 6, alafu y intercept ni 6 ya hii hapa f of x is equal to absolute value x minus 6. So I'm going to use table values to draw this. Kitu kingine cha muhimu ni nini? Unajua point of intersection ya hizi graph. So tuna graph ya kwanza hii ya f of x na graph ya pili hii ya 4. Ukitaka kujua zina intersect wapi, fanya tu f of x sasa na g of x. Kwa hiyo itakuwa ni hivi sasa na 4. Kwa hiyo ni plus or minus x minus 6 sasa na 4. Kwa hiyo tuna x minus 6 sasa na 4, or hii ni kwa plus, kwa minus itakuwa negative x plus 6 sasa na 4. Kwa hiyo itakuwa x sasa na 10, or hii itakuwaje? Itakuwa x sasa na 2. So points of intersection, hizi graphs intersect at x is equal to 10 and x equals to 2. Kwa hiyo vitu ambavyo tumeona, point of intersection of f of x and g of x ni nini? X sana 10 na nini? X sana 2. X intercept ni 6, y intercept ni 6. Hizi ni x and y intercept za nini? F of x. G of x yeye hana hizo. So g of x is equal to 4 kuichora ni rahisi. F of x sasa na absolute ya x minus 6, we're gonna use what? Table values. So utaziplot hizi kwenye table value yako. Mimi nitachora kwa kutumia calculator. So nazichora zote mbili kwenye graph moja. So nianze na hii hapa ya f of x sasa na absolute value of x minus 6. Hiyo hapo you can see x intercept ni 6. Unaona 6,0, y intercept ni 6, 0,6. Okay, ndo hii. So the second graph kuchora ni ile ya g of x sasa na 4.
Ni hii hapa. So you can see hizi graph zinakutana hapa at x sana 10. So unaona 10 hii hapa, x sana 10 na hapo 10, 10,4 na hapa x sana 2. Yeah, so swali natakaje? Swali nataka hivi. Swali nataka to solve x minus 6 is greater than 4. X minus 6 ndio ile f of x, alafu 4 ndio ile g of x, eh. So hapa hii f of x ni hii graph yetu ya blue graph, alafu hii ni graph yetu ya kijani, green graph. So ukitaka kujua f of x is greater than g of x, maanake blue graph iwe juu kuliko green graph. Wapi sasa? Tunaona hapa kuanzia x is equal to 2, hapa kwenye intersection ya kwanza hii mpaka kwenda huku kushoto, you can see the blue graph. This is the blue graph. You see my unaona kimpira iko kinacheza kwenye blue graph, iko juu ya green graph kuanzia 2 kwenda huku. Actually sio kuanzia 2, baada ya 2 kushoto. So ndo utaona, ngoja niende kushoto, ona blue inakuwa juu ya nini? Ya kijani. So kwenye nini? Kwenye x is less than 2. Lakini hapa katikati ya x is less than, I mean x is equal to 2 na x is equal to 10, green ndo ipo juu ya blue. So umeona hii green y is equal to 4 iko juu ya blue, eh? Kwa hiyo hapa sipo. Sio nataka blue awe juu ya green. Kwa hiyo wapi tena blue yuko juu ya green ni baada ya 10. Kwenye 10 kwenda huku blue yuko juu ya green. You can see huku kwenda kulia kote blue yuko juu ya green. So another answer ni nini? X is greater than 10. Kwa hiyo haya ndo majibu ya ili swali letu hili. Ukitaka kulisolve graphically ndo unapata hivyo. So jibu pia unaweza ukali represent graphically. So maana utachora graph yako. So na tutasema x is less than 2, eh? Kwa hiyo utashade kote ambapo x is less than 2. Sawa, uta underline hapo kwenye x equals to 2 and then huku kote tutapa shade kama hivi. So huku ndo kuna jibu, na hapo tena kuna jibu. Sehemu nyingine yenye jibu ni x is greater than 10. Kwa hiyo uta underline hapa kwenye x equals to 10, alafu utashade huku ambapo x is greater than 10. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyopata unavyo solve hizi absolute value inequalities graphically, na ukitaka kurepresent the answer graphically ndo hivyo. Kwa hiyo hii sehemu ambayo ni unshaded hapa katikati tunaona ni unshaded, manake g of x sasa huyu huku anakuwa mkubwa kuliko nani? F of x. Lakini huku f of x anakuwa mkubwa kuliko g of x, ndio maana yuko juu, na huku f of x anakuwa mkubwa kuliko g of x. Yeah. Hivyo. So that is example 1. Let's see example 2. Example 2 ndo huyu ni absolute ya 2x plus 3 is less than x, solved by using graphical method. So as usual tutachora graph ya huyu absolute ya 2x plus 3, and then tutachora graph pia ya huyu absolute ya x. So kwa huyu x intercept ni 0 kwa sababu hii ni y is equal to absolute x, eh? Kwa x intercept ni 0, when y is 0 x is 0, na y intercept ni 0. Huyu kwa g of x, eh? And then kwa f of x y intercept atakuwa ngapi?
2 times 0 plus 3 itakuwa ni absolute 3 ambaye ni 3. So hapa y intercept ni 3. Lakini x intercept maanake kwenye y uweke 0 inakuwa hivi 2x plus 3. So itakuwa ngapi? Itakuwa 0 sasa na plus or minus 2x plus 3. So kutakuwa kuna 0 sasa 2x plus 3 kwa plus or 0 sana negative 2x minus 3. Kwa hiyo 2x inaweza kuwa negative 3. Kwa hiyo x intercept ya kwanza negative 3 over 2 au naona ni hiyo hiyo, na hapa itakuwa hivyo hivyo negative 3 over 2. Yes, kwa hiyo huyu hapa f of x sasa na absolute ya 2x plus 3. X intercept ni nani? Negative 3 over 2 au sasa negative 1.5. Y intercept ni nani? 3. Alafu kwa huyu sasa hii graph nyingine tunaochora x intercept ni 0 na y intercept ni 0. So where does these two graph intersect? Kwa hiyo nafanya 2x plus 3 absolute sasa na absolute x. Kwa hiyo how many cases we're going to have here? We're going to have like 4 cases. Case 1, kwa sababu hii ni plus or minus 2x plus 3 sasa na plus or minus x. Kwa hiyo the first case wote plus, maana 2x plus 3 sana x, maana 2x minus x sana negative 3. So hizi graph zita intersect at x sana negative 3 sehemu ya kwanza. Okay, nikiweka zote plus, nikiweka huku plus afu huku negative, 2x plus 3 ni sasa na negative x. Hizi graph pia zita intersect wapi? Let me solve this well. Ilete hii negative x huku inakuwa positive x, 3 peleke kwa inakuwa negative 3, 3x sana negative 3, gawanya kwa 3. This is another point of intersection, x sana negative 1. So ukisema uweke zote negative, uweke huku negative 2x plus 3 na huku negative x. Jibu utakalopata litakuwa ni lile lile tu negative 3, sawa? Na ukisema uweke upande wa huku positive 2x, I mean upande wa huku negative 2x plus 3 na upande wa huku positive, jibu utakalopata hapa litakuwa ni hili hili negative 1. So hizi graph mbili hizi f of x na g of x zina intersect at x equals to negative 3 na x is equal to negative 1. Na hizi ndo intercept zake. So hizi graph mbili zote nitazichora kwa kutumia nini? Kwa kutumia table of values. Kwa hiyo nita plot tu. So y fx na hii huku nitaichora kwa kutumia table of values. So I'm sorry, hapa ni x, xfx. Kwa hiyo na hapa samahani, nifute hapa, hapa ni x fx, alafu hapa ni x gx. Yeah. So use your table of values utachora. Mimi nitatumia graph yangu hii, calculator yangu hii kwenye laptop. So hii ndo graph yangu kwenye laptop. So graph yangu ya kwanza ni f of x sasa na nini? Absolute value ya 2x plus 3. Hiyo hapo. So you can see x intercept tusema negative 1.5. Ndo hii hapa. Ngoja nikuonyeshe, unaona? Katikati ya negative 1 na negative 2 x intercept hapo. Y intercept ni 3 hapo. Yeah. So hizi point nyingine hizi table values. Now the other graph ni g of x sasa na absolute ya nani? Ya x.
Hiyo hapo. So x intercept ni 0, y intercept ni 0, eh? Ndio maana imepita hapa kwenye 0, 0. So tulisema hizi graph zita intersect wapi? At x is equal to negative 1 hapa, unaona kushuka chini negative 1. Negative 1 here hapa, I hope. And then at x equals to negative 3 ndo zina intersect. So what is the question now? The question is hii 2x plus 3 f of x iwe less than absolute ya nani? Ya x. So 2x plus 3 ndo tuliita f of x, afu tumemuita g of x. So kwenye graph yetu hapa 2x plus 3 ndo huyu, the red graph, alafu g of x ni huyu huku, the blue graph. So the red graph should be smaller to the what? To the blue graph. Yeah, so the red graph should be smaller to the blue graph. Kwa hiyo angalia sehemu ambapo graph ya nyekundu iko chini ya graph ya blue. So hapa kwenye x sasa negative 3 hapa kwenda huku, you can see kwamba graph nyekundu, red graph, iko juu ya graph ya blue. Lakini sisi tunataka graph nyekundu, red graph, awe chini. So huku siko. Kwa hiyo inabidi tuende hivi. Lakini sasa angalia, kuanzia hapa kwenye x sasa negative 3, hapa ambapo zinakutana hizi graph mbili, mpaka kwenye x sasa negative 1, ndo we see that graph nyekundu hii huku chini, you can see graph nyekundu hii iko chini ya graph ya blue. So the red graph is less than the blue graph hapa katikati ya negative 3 and negative 1. So that's the answer. Negative 3 is less than x less than negative 1. Tuendelee mbele tuone. Lakini ukija huku baada ya negative 1, graph nyekundu anakuja juu sasa, juu tu ya graph ya blue. So ukiendelea huku graph nyekundu iko juu ya graph gani? Ya blue. So huku sio. Kwa hiyo jibu ndo hilo tu, negative 3 is less than x less than negative 1. So this is the answer of this example 2, eh? So ukitaka kurepresent hili jibu graphically, manake ili eneo la katikati linabidi nilishade. So ili eneo la katikati ya negative 3 sawa na negative 1. So you have to draw these lines with a ruler. Okay, hizi ambazo mimi nazichora kwa mkono kwa bahati mbaya, wewe utazichora na ruler. So ili eneo sasa ndo jibu hili tunalo shade hili. Hapa sasa ndo hii hapa, you can see hii 2x plus 3 huyu huku chini anakuwa mdogo kuliko huyu nini, absolute of x ambaye ni huyu. Yaani huyu g of x ni huyu sasa na absolute x yuko juu ya nani? Yuko juu ya f of x kwenye ile eneo. So kwenye ile eneo sasa hili ndo tunapata jibu. So hii ni negative 3 is less than x less than negative 1. This is the answer of hii nini, example 2. So here what we have done is we have represented the answer graphically. Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo bwana, tume represent the answer graphically kwenye example 2. Let's now see example 3. So this is example 3. So ni absolute ya 2x minus 5 is greater than absolute ya nani? 6 minus 3x. So huyu tumuite f of x, tamchorea graph yake huyu 2x minus 5. Alafu huyu g of x tumuite huyu huku, tutamchorea graph yake. So this one is f of x and this one is what? Is g of x. Yeah. So tafuta point of intersection ya hizi graph, maana tufanye f of x sasa na g of x. Kwa hiyo absolute ya 2x minus 5 hiyo sana absolute ya 6 minus 3x. So absolute ya 2x minus 5 sasa na absolute ya 6 minus 3x, eh?
So hii maana yake ni plus or minus 2x minus 5 sasa na plus or minus 6 minus 3x. So fanya zote plus, itakuwa ni 2x minus 5 sasa na 6 minus 3x. So itakuwa ni 2x plus 3x sasa na 6 plus 5. So hii ni 5x sasa na 11. So x sasa na 11 over 5. So it's the first point of intersection. Now fanya huyu positive 2x minus 5 afu huyu negative. Kwa hiyo itakuwa ni 2x minus 5 sasa na negative 6 plus 3x. Eh? So leta huku, leta sita huku, itakuwa ni 6 minus 5 sasa na 3x minus 2x itakuwa ni 1 sasa na x. So this is another point of intersection. So hizi graph mbili zita intersect at x equals to 1 na x is equal to 11 over 5. Eh? Ukizifanya zile case nyingine mbili, yani huku pale negative huku positive, utapata hii hii, na zote ziwe negative utapata hii hii. So hizi graph zetu mbili, f of x sasa na absolute ya 2x minus 5 na g of x sasa na absolute ya nini? Ya 6 minus 3x. Eh? This is they intersect at x sana 11 over 5 and x sana 1. So hizi graph zetu mbili zina intersect at x sana 11 over 5 na at x sana 1. So let's find x and y intercept. Kwa huku y intercept manake weka kwenye x weka 0. Kwa hiyo itakuwa y sasa na absolute ya negative 5. Kwa hiyo absolute ya negative 5 ni nini? Ni 5. Kwa hiyo y intercept ni 5. Alafu x intercept maana kwenye y weka 0 plus or minus 2x minus 5. X intercept ukisolve hapo utapata nini unajua? X intercept itakuwa ni 5 over 2. Yeah, so hawa ni wa f of x. Eh? Tutafute sasa wa g of x. Eh? Manake x intercept kwenye x, y intercept kwenye x niweke 0, y itakuwa ni sasa na absolute ya 6. Kwa hiyo y intercept ni 6. Alafu x intercept kwenye y niweke 0, kwa hiyo itakuwa ni 0 plus or minus 6 minus 3x itakuwa ni ngapi? X intercept itakuwa ni 2. So you can draw hizi graph, just by, amna haja hata table values by the way, eh? You can just, ukiwa tu na hizi x intercept and y intercept, si unajua format ya nini, ya hii graph of absolute function, eh? Kwa hiyo unaweza ukazitumia tu hizi kuchora. So I'm going to, or you can just draw the table value whatever. So huku nitachora table value g of x, eh? G of x na x, na huku nitachora table value x na nani na f of x. Yeah, so nitachora hizo graph zangu ziko mbili. Yeah, so nitachora graph zangu hapo ziko mbili. Ya kwanza ni absolute ya 2x minus 5, hiyo huko, hii hapa. Mimi minimize ionekane vizuri there. So hapa ni 2.5,0, hapa ndo ile tunahitaji x intercept, tusema ni 5 over 2. Hii hapa 2.5, eh. So 5 over 2, alafu y intercept ni hapa kwenye 5, eh. Yes, 0,5 is a y intercept. Kwa hiyo ndo graph f of x ile absolute ya 2x minus 5. Sasa g of x ni 6 minus 3x, eh. So g of x ni absolute ya 6 minus 3x. Hiyo hapo, eh. Yeah, so hii blue graph x intercept ni 2. Yes, hii hapo. Alafu y intercept ni 6. You can see blue imecross kwenye 6. Yeah. So what's the question now? The question is solve 2x minus 5 is greater than 6 minus 3x. Eh? So hii ni f of x is greater than g of x. So f of x ni graph gani? Ya kijani, eh? So it's the green graph. Huku ni green graph. Maana iwe juu ya nini? G of x ni graph ya blue, blue graph. So tunarudi hapa kwenye graph zetu, tunaangalia wapi green ipo juu ya blue. So hapa by the way hizi graph tulisema zina intersect at wapi? Tulisema zina intersect at 1 and at nini? At 11 over 5 kama unakumbuka, eh? Hapa ndo 11 over 5. Sasa tulisoma tukasema zina intersect at 1 na at 11 over 5 tulivyo solve saa zile. So kuanzia kwenye 1 kwenda kushoto blue iko juu ya green, lakini sisi tunataka green awe juu ya blue, kwa hiyo tunapa ignore. Kuanzia kwenye 1 kwenda kushoto huku kote blue iko juu ya green, lakini kuanzia kwenye 1 kwenda kulia green, unaona green anakuwa juu ya blue, lakini huo mchezo unaendelea mpaka atakapofika hapa kwenye 11 over 5, eh. Kwenye 11 over 5 blue anarudi tena kuwa juu ya green. Sawa, kwa hiyo kwenye 11 over 5 kwenda kulia blue yuko juu ya green. Lakini katikati ya x equals to 1 na x equals to 11 over 5, zile point za intersection tulizosolve pale, green ndo yuko juu ya blue. Kwa hiyo hiyo ndo jibu tunalotafuta hilo. Kwa hiyo answer ni kuanzia kwenye 1 mpaka kwenye nini? 11 over 5. So this is our answer. So ukisema represent hii jibu graphically, manake kuanzia kwenye hapa ndo 11 over 5 hapa graph inapokutana na hapa pia zinapokutana ni 1. Kwa hiyo eneo ambalo huyu nani f of x anakuwa juu ya nani ya g of x ni hapo tu, kwa sababu huku kote g of x anakuwa juu ya f of x na huku g of x anakuwa juu ya f of x. Kwa hiyo you only shade this region. So between 1 and 11 over 5. So represent the answer graphically, ndo hivyo. Represent the answer graphically. So jibu nini? Ni 1 is less than x less than 11 over 5. Hii ndo jibu la example 3. See you in the next tutorial.